Ujerumani imesema kwamba Wapalestina hawapaswi kuondolewa katika ukanda wa Gaza. Hii ni baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutoa wito kwa nchi za Kiarabu kuwachukua wakimbizi wa Kipalestina. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani inasema watu wa Palestina hawapaswi kuondolewa katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Wizara hiyo ya kigeni ya Ujerumani imesema ina mtazamo sawa na ule wa Umoja wa Ulaya na washirika wake wa mataifa ya Kiarabu kuhusu hatma ya watu wa Gaza kwamba Wapalestina hawapaswi kufukuzwa kutoka kwenye eneo hilo la Gaza. Wizara hiyo imeongeza kwamba si vyema kwa watu wa Gaza kutawaliwa daima au kuwa tena chini ya ukoloni wa Israel. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema haamini kuwa Rais wa Marekani Donald Trump ana mpango mahususi wa kuwapeleka Wapalestina nje ya Gaza, licha ya kuwa anaunga mkono mjadala kuhusu kujenga upya Gaza. Umoja wa Ulaya lakini pia na baadhi ya mataifa mbalimbali katika Ulaya yanaona kwamba kuna mpango mwingine pengine ambao Donald Trump anaupanga juu ya kuwaondoa wakazi wa Gaza, na kwamba inawezekana Israel ikateka tena maeneo hayo na kwamba Gaza nzima ikawa chini ya mikono ya Israel. Kauli za Italia na Ujerumani zimetolewa baada ya Rais Donald Trump kuzitaka nchi za Kiarabu ziongeze idadi ya Wapalestina kwa kuwachukua kutoka ukanda wa Gaza. Trump alitoa kauli hiyo siku ya Jumamosi ya weekend iliyopita akisema kila kitu katika eneo hilo kimesambaratishwa na watu wanakufa, hivyo angependa kujadiliana na viongozi wa mataifa ya Kiarabu juu ya kujenga upya makazi kwenye eneo tofauti ili wakazi hao wa Gaza waishi kwa amani. Licha ya matamshi hayo, viongozi wa Palestina, Umoja wa Mataifa ya Kiarabu, Jordan na Misri walikataa mara moja pendekezo la rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kando ya hilo, kundi la Hamas limewapa wasuluhishi wa mzozo kati yao na Israel orodha iliyobainisha kwamba mateka 25 kati ya 33 wanaoshikiliwa waliopangwa kuachiliwa huru wako hai. Orodha hiyo imetolewa wakati maelfu ya Wapalestina waliolazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na vita wakifurika kurejea makwao kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Licha ya kuzuiwa, lakini wameweza kuruhusiwa kupita katika maeneo hayo, maeneo hasa ya ukanda wa kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Baada ya Israel na Hamas kusema wamefikia makubaliano ya kuachiliwa, kama alivyothibitisha rais wa Israel Isaac Herzog akisema, kwa msaada wa Mungu hivi karibuni tutasikia kuhusu mateka wengine 6 wakirejea nyumbani, na wapongeza wote waliohusika katika kufikia makubaliano ya leo na kuongezwa kwa muda wa kusitisha vita Lebanon. Ninawaomba majeruhi wapone haraka na wote waliokuwa wamehamishwa kaskazini na kusini warejee salama kwenye makazi yao. Katika hatua nyingine, wanamgambo wa Kipalestina wa Hamas kupitia mwakilishi wao wa ngazi ya juu Musa Abu Marzouk wamesema wanaweza kukubali utawala mwingine uingie mamlakani katika ukanda wa Gaza. Kabla ya vita vya Gaza, Hamas lilitawala eneo hilo tangu mwaka 2007. Hata hivyo, Hamas kwa sasa inajaribu kupata hakikisho la kutochukuliwa hatua za kisheria kutoka kwa nchi zinazosimamia makubaliano ya kusitisha vita, yaani Qatar, Misri pamoja na Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Kubwa ni baadhi ya mataifa kutoka katika Umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani pamoja na Italia kwenda tofauti na kauli iliyotolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump akisema kwamba ni wakati wa kuwahamisha wakazi wa Palestina kutokana na kwamba majumba yao yamedondoshwa kutokana na vita vilivyodumu kwa miezi 15, lakini wao wanapinga agizo hilo wakisema kwamba kuna uwezekano mkubwa Israel ikayateka tena maeneo hayo na haiwezekani wa Palestina kuwa chini ya ukoloni wa Israel miaka nenda rudi. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu, likiwemo suala hili la Mashariki ya Kati, hasa mgogoro kati ya Israel na Palestina na ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii.